Dakika mbili tu mpira ili uishe.
Tunaumia. Medi, tunaumia kwa Meddie Kagere.
Kumchelewesha Meddie Kagere.
Tulia wewe, subiri nini wewe?
Yaani ni kweli hilo unalozungumza, unajua ndio maana timu inakuwa na mwalimu.
Tulia tuseme ukweli hapa. Yes.
Sawa bwana, ila kiupande wangu mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki au mwanachama wa Simba, mimi kiupande wangu mimi kama mimi najizungumzia mimi, kiukweli Meddie Kagere yani kuto kucheza, yani atendewi haki.
Atendewe haki. Atendewe haki kabisa.
Yani atendewi haki.
Mwalimu ajifunze.
Umeona? Yani kifupi ndio hicho.
Hatuna striker bwana Boko kama Kagere.
Ila kwa sababu tumpe nafasi mwalimu, kwa sababu mwalimu ana nafasi yake.
Mama. Ah, nini wewe, si tunaumia.
Sawa bwana. Lakini kiukweli kabisa kiupande wangu Meddie Kagere kuto kucheza game ya leo au la hata kule tulijua kule labda akamwacha kulingana kwa sababu hakuwepo kwenye game.
Ya injury, tulijua ni injury.
Umeona? Lakini tumeshangaa leo Kagere sio kucheza dakika mbili.
Hana injury. Ame Ibrahimu soka nje.
Sisi tunajua umuhimu wa Kagere, lakini hatuwezi kumfundisha mwalimu, ni hicho tu.
Wachezaji wadogo wanaweka nje kwa sababu gani?
Na kingine cha nyongeza, nilikuwa naomba tu washabiki wenzangu tuwe wavumilivu, kwa sababu sasa hivi sisi kama Simba tuna maadui wengi sana.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Yanga utopolo wasenge hao.
Na nilichogundua hata sisi mashabiki wenyewe kuna baadhi tunao humu lakini ni mamluki.
Wasenge tu wa Yanga wanaona watu wale.
Hasa kama swala ambao waliongea Afande Sele jana, aisee, kiupande kama yeye mshabiki, yani kimeniuma sana.
Mambo wale.
Afande Sele ameshindwa mziki. Sawa bwana. Afande Sele hawezi akashindana na Manara hata mara mbili au mara tatu. Na ninachokijua mimi kwamba mtu ukikosea kama ukikosea, sawa bwana.
Yes, yes. Afande Sele mvuta bangi tu. Afande Sele mvuta bangi.
Yani Afande Sele ana uwezo wa kuonana na Manara hata anaweza kata hata nyumbani kwake.
Hawezi hamwezi aji.
Sawa bwana.
Afande Sele anavuta bangi.
Mtu akipewa amepewa.
Hamwezi aji.
Akipewa amepewa. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya starehe si Afrika zimechelewa kuja kwa sababu ya watu, baadhi ya watu kama Afande Sele. Umeona? Kwa hiyo ule ni bla zangu, lakini kiukweli kabisa amezingua vibaya sana.
Anayumba, anayumba, anayumba.
Hakuna mshabiki wa Simba ambaye amemuelewa, kwa sababu sisi tumefanyiwa matukio mengi tu.
Afande, afande, afande Sele tuache.
Tumefanyiwa matukio Mwanza, tumekuja kufanyiwa matukio Morogoro, tumetolewa pale nani
Mziki umemshinda. Mziki umemshinda. Asituingilie kwenye mpira.
Chamazi watu wanapigwa.
Chamazi, tumepigwa mpaka off time, sisi tukapigwa, tumetoka.
Asituingilie.
Yeye kama angekuwa na uchungu yeye angeweza kuongea.
Asituingilie kwenye mpira Afande Sele.
Alafu mbaya zaidi kuna viongozi wa Yanga wako ndani, wako kwenye brandi zao wanatoa pongezi.
Teja yule mvuta bangi.
Sisi tunakuja tunapigwa fleo, wanakuja anamuongea Afande Sele na sababu binafsi ya Manara.
Hana lolote.
Na kiukweli kabisa aachane na Manara kwa sababu sisi hatumuelewi hata kidogo.
Manara mwezi.
Na mimi ni bigi wa Simba, nipo pale Chalinze. Akiwa na shida na mimi aje kwa Mwarabu, kwangu mimi hata 500 haifiki, anaweza kutembea hata kwa mguu.
Amfuate Bigi. Aje, aje.
Afande Sele ni bla zangu, lakini maandazi.
Asante.